Msimu wa 2022 serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeongeza ruzuku ya pembejeo kwa wakulima wa korosho maradufu kutoka shilingi bilioni 60 kwa msimu 2021 hadi bilioni 90, lengo likiwa ni kuhakikisha mkulima anapata ahueni katika kulima kwake, jambo ambalo linaonekana kuleta faida kubwa kama wao wenyewe wanavyosimulia.
Serikali kama isingeleta pembejeo, manake ningekwama kwa kiasi fulani. Manake swala la maandalizi ya shamba kwa kweli ni na changamoto sana, kwa sababu ukifikiria kwamba sasa hivi kama serikali ilivyoniletea pembejeo, manake kama ile pesa ambayo nilipata msimu wa mwaka jana mwaka juzi ambayo ningehitajika kununua pembejeo, manake nitawapa wakulima wanilimie shamba langu liwe vizuri. Kwa hiyo pembejeo zimekava baadhi ya sehemu mimi kuwa vizuri.
Yaani mimi nitajitoa, niko hata gunia nitampelekea la korosho, mbei asante yako, kwa sababu ameshatuweka katika mstari kulingana na ukubwa wa shamba langu. Mimi nina boksi hapa kama nne hivi za dawa na bado nasubiri, nimeambiwa nisubiri salfa. Kwa hiyo kwa sehemu hii tu ninasema amenipunguzia maumivu.
Tunamshukuru sana rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kutusaidia pembejeo, ikiwa na maana kama sio kutufanyia ile support ya kutupa pembejeo, sisi hali ingekuwa ni ngumu kwa wakulima. Tunamwombea mama aishi maisha marefu.
Mama Yuko Kazini.